الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من حرها. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tunazungumzia baadhi ya athari ya rehema za Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Baadhi ya athari ya rehema za Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake. Tukiwa tuko katika sifa hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema yake ni kuwa yeye rehema yake kwa waja wake iko sampuli mbili. Rehema ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake iko sampuli mbili. Ya kwanza, rahmatun amma, ni rehema iliyoenea kwa wote, lijamii lkhalaiq, kwa viumbe wote, biijadihim, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaleta wao, wa tarbiyatihim, na kuwalea wao, wa rizqihim, na kuwapa riziki wao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rehema aina mbili alizozileta kwa viumbe wake. Aina ya kwanza ni rehema iliyoenea kwa viumbe wote aliyowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nina imani ikiwa tutashirikiana katika kuzitambua hizi rehema tutafaidika sote, ili tujue kweli kuwa hizi rahma ama zipo. Sasa ndipo wanavyoni wakatuambia aina ya kwanza kati ya hizi mbili ni kuwa kuna rahma ambayo ni ama, iliyoenea kwa viumbe wote. Kivipi? Biijadihim, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaleta wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika kuumba kwake kama anavyotueleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kikaumbwa kipi, kikaumbwa kipi, kisha kikaja kipi. Hiyo ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuumbwa kalamu, arshi, maji, kwa utaratibu aliyoujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majini, malaika, wanyama, mwisho ikaja mwanadamu. Kwa hivyo rahma amma, rahma iliyoenea kwa wote, ya kwanza Mbuzi yule ni yule unayefanya kitoweo wewe. Kaleta samaki ni rehma, ni yule unayefanya kitoweo. Kaleta mahindi ni rehma, unafanya ni chakula, na vingi na vingi. Hata jibwa ni rehma kwako wewe, ukamtumia kwa ulinzi. Angalia Mwenyezi Mungu asema, wama allamtum min aljawarih mukallibin tuallimunahunna, na mnao nyinyi mumefunzwa kuwafunza kutokana na wanyama wanaojeruhi. Mukallibina tuallimunahunna, wanyama wenye kutii, wakiambiwa nenda waenda, rudi warudi, shika washika, acha waacha. Rehma. Mbwa aliyemkali lakini akaweza kuwa mtiifu kwa wewe, mshike huyo akamshika, mwache akamwacha, kawinde aenda akawinde. Wacha mbwa kuwa ni katika hayawan al-alifa, al-hayawanat al-alifa, wanyama waliokuwa wazoefu twaishi nao. Wacha huyo, kuna na wengineo kina mwewe pia. Mwenyezi Mungu akawatia katika kundi hili, tuallimunahunna, munawafunza wao. Mwewe hulelewa akafunzwa kuwinda na akatumwa akenda akawinda na akamshika Ndovu anaruzukiwa, mwanadamu anaruzukiwa, jini anaruzukiwa. Na tukisema warizqihim, na kuwaruzuku wao, pengine huenda tukawa tunafikiria warizqihim ni kuwa Mungu awape mali, chakula basi. Wengi katika akili zao huja wakachukulia riziki ni chakula wahash, na si hivyo. Riziki ni kila ambacho utapewa na kinacho manufaa kwako, hiyo ni riziki. Ukipewa nguo ni riziki, ukipewa akili ni riziki, ukipewa nguvu ni riziki, ukipewa uwezo wa kuzungumza ni riziki, ukipewa watoto ni riziki, ukipewa mali ni riziki. Usije ukaweka katika akili yako kuwa riziki ni chakula tu ulichokula. Kila ulichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni riziki. Sasa ndio ukaona wanavyuoni wanatuambia ya kuwa rahma ya Mwenyezi Mungu imeenea, miongoni mwa rahma zake zilizoenea kwa waja wake wa rizqihim, na kuwaruzuku wao. Kuna walionyimwa mali mengi wakawa yao ni machache, lakini wakapewa watoto wengi. Huyu karuzukiwa nyingi kukushinda wewe ulioruzukiwa mtoto mmoja. Mwingine karuzukiwa mali mengi, lakini kanyimwa watoto. Mwingine kapewa ujanja janja kama nini, hakuna kama yeye, lakini kanyimwa mali. Sasa ndio ujue kuwa riziki ni kila ulichopewa, ule ujanja uliopewa ukawa wamsurufu yule tajiri unapotaka wewe, wampeleka huku, ukimpeleka huku, mara tolea akili hii, mara akili hii, mara mbinu hii, mara wewe, wala kwa ule ujanja ndiyo riziki yako. Na huyo huyo ambaye pengine karuzukiwa sana, wengi wenu waga mjinga yule. Sasa ndio ujue kwa rehema ya Mwenyezi Mungu ndivyo ilivyo. Yule unayemuona ni mjinga, Mungu kamruzuku mali sana, wewe ulionekana ni mwerevu sana, akakunyima mali. Mpaka sasa kuwe kuna ushirikiano, ujanja wako na mali yako, riziki ya huyu na riziki yako zinakutana, ndiyo mambo yaenda. Rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema wa imdadihim bin ni'am, na kuwaongezea neema. Ongezea neema. Neema ni kila aina, neema ndiyo hiyo hiyo riziki. Ukapewa elimu ni neema, ukapewa mapenzi ya watu ni neema, kila mmoja akawa yuwakupenda, na ni neema kubwa. Kuna watu ililia, mbona mimi sipendi? Hata huko kutukiwa ni neema, usione kwamba kupendwa peke yake ni neema. Huko watu kukuchukia ni neema. Usione kila kupendwa ndio neema, kuna na kuchukiwa ni nini? Neema. Ni wangapi ambao wamechukiwa lakini wakawa ni bora? Mwajua kuna mitume wengine watakuja hawana wafuasi, ikiwa sikuchukiwa ni hadithi ya Bwana Mtume inawathibitisha. Kuna mitume atakuja na watu wengi, kuna wengine atakuja na watu wawili ama watatu, kuna wengine hawaji na yoyote. Ni nini? Ni kuchukiwa. Nabii Allah Musa alitaka Mwenyezi Mungu amjalie asitukiwe na mtu yoyote. Ni jambo litawezekana kuishi ulimwenguni usipate mwenye kukutukia? Hawa wazito hawa wenyewe nyinyi mmejiita viumbe wazito, mwabeleka, mwaweza kupenda kila kitu. Nabii Allah Musa anaomba kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nijalie mimi nipende na kila mtu. Hey, utakufa roho yako ukiwa utakupenda na kila mtu na hutafanya kitu.
Kwa wezi ati wote wakupenda. Nani mbora zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yapi aliyofikia? Pigwa mawe na watu wa Taif. Sitoshi, watu wa Taif wamekupiga mawe, sisi watu wa Maka tutakuua kabisa. Wakapanga kumuua, lakini Mwenyezi Mungu ikawa bado hajapitisha afe Mtume Muhammad kipindi kile kwao. Kwa hivyo usipate tabu ukasema mimi sipendi, mimi sipendi kama apendwa kwa fulani, ukawaonea wivu mpaka ukamwonea wivu mwenzako, mbona fulani wapendwa. Fanya yale ambayo yatakayopendesha Mwenyezi Mungu, tosha. Mridhishe yeye, kisha mridhishe Mwenyezi Mungu, tosha. Wakupende wanadamu, wasikupende, Mungu ameridhika. Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukimridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tayari usharidhisha wengine, hata kama wao hawakuridhika, Mwenyezi Mungu akiridhika, kwisha kazi. Na kuelezea neno wal ataya, na kuwapa anavyowapa, watashihi abdani, na katika rehema zake Mwenyezi Mungu ni kule kuwafanya sawa viwiliwili vyao. Angalia wanadamu vile walivyo, kisha uangalie viumbe wengine, kisha yatosha Qur'ani ilivyokueleza, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri mno. Hapo wewe usipate tabu ukawashika kioo ukasema lau pua yangu ingesimama hivi ingekuwa nzuri zaidi, sijui lau ingekuwa mrefu mimi ingekuwa nzuri zaidi, oh mimi ningekuwa mwembamba ningependeza zaidi, oh mimi utapata tabu baba. Mungu kakutilia saini kitabu akakwambia laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri. Tosha, fakhran laka, ni fahari. Mwenyezi Mungu hakusema khalaqna al-bahima, tumewaumba wanyama umbile zuri zaidi. Mungu hakusema khalaqna al-malaika, tumewaumba malaika fi ahsani taqwim, umbile zuri zaidi. Hajasema khalaqna al-jinna, tumewaumba majini fi ahsani taqwim. Hajasema Mwenyezi Mungu illa
Ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemweka mwanadamu katika umbile zuri sana. Rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kujivuna mwanadamu katika maisha yake, kwa kuwa min baini khalqillah, baina na kati ya viumbe wa Mwenyezi Mungu, nahnu alladhina dhakara Allah subhanahu wa ta'ala fina, sisi ndiyo wale ambao Mwenyezi Mungu ametutaja kuwa sisi khalaqana fi ahsani taqwim, ametuumba sisi katika umbile bora zaidi. Kwa hivyo jini utamweka kando, malaika utamweka kando, hayawani utaweka kando, kwa kuwa Mungu ndiye aliyekusifu wewe kuwa wewe uko katika umbile bora zaidi. Kwa tasfihi abdani, angalia akikwambia kusali, viungo vyako viko sawa katika kusali. Akikwambia kurukuu, akikwambia kutoa, akikwambia kupigana jihadi, amekwambia na ilhali amekuweka sawa kuyatekeleza yale. Ni rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo haipatikani kwa wengine kama tulivyoipata sisi. Wengine wanayo, lakini sisi tuna ubora katika hilo. Wa taskhir almakhluqat, kisha Mwenyezi Mungu hudhalilisha viumbe wengine. Amemuumba mwanadamu kwa hali hii na viumbe wenzake, kisha hao viumbe wenzake wakadhalilishwa kwa ajili yake huyu mwanadamu. Ni rehema kubwa.
Twamla farasi na wengineo tunaowala, kisha farasi tunampanda, farasi tunampakia mizigo yetu, ngamia tunampanda, ngamia tunampakia mizigo yetu, ng'ombe tunampanda, ng'ombe tunampakia, tunamlimisha. Ni rahma, si rahma? Punda tunampanda, punda tunamlimisha, tunamfunga gari akaburuta kukalimwa ardhi. Rahma ya Mwenyezi Mungu kutuumbia viumbe wengine ambao wanatutumikia. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja awaambia maswahaba wake ya kuwa mmoja kati ya mabwana waliokuwa na ng'ombe alitaka kumpanda ng'ombe wake. Ng'ombe akawa ni mwenye kusema kuwa nahnu ma khuliqna lihadha, sisi hatukuumbwa kwa hili. Awazungumzia maswahaba wake kuwa ng'ombe katemka kumwambia yule bwana wake, sisi hatukuumbwa kwa hili, yani hakukubali kupandwa kama vile anavyopandwa punda, kama vile anavyopandwa ngamia, kama vile anavyopandwa farasi. Akasema sisi hatukuumbwa kwa kupandwa kama anavyopandwa punda, ngamia, mbagaa na wengineo. Umar akashangaa akamwambia, ya Rasulullah, hivi yawezekana kuwa alisema? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam, wa Abu Bakar yu'min dhalik, ndiyo alisema, na Abu Bakar huyo aliyo hapa anaamini hivyo. Ni kuwa ng'ombe hakuumbwa kwa ajili ya kupandwa. Ng'ombe aweza kutumiwa kuchinjwa, ng'ombe atumiwa kulimia ardhi. Kukanusha lile ambalo si katika yeye kuwa ni mstahili, lakini kuna mengine anastahili. Ni rahma. Akaumba wengine wenye kutudhalikia sisi. Akasema minan nabati wal hayawanat, hivyo wenye kutudhalilikia ni katika mimea na wanyama. Wanyama wanatudhalilikia kwa kuwa tunawala, tunawatuma, tunawapakia mizigo. Na Mungu akathibitisha tena mahali pengine akituambia watahmilu athqalakum, na hubeba mizigo yenu mizito, ila baladi, kuwafikishia katika mji, lam takunu balighihi, hamkuwa nyinyi muna uwezo wa kufika na hiyo mizigo katika hiyo miji, illa bishiqqil anfus, isipokuwa kwa kuzisumbua na kuzitaabisha nafsi zenu. Wewe hebu tuambie, waweza libeba gunia la kilo 100, ima la sukari au la chumvi au la mtama au kengine chochote, kutoka hapa mpaka Likoni? Waweza? Hata kilo 150 tu, kamwambia mtu mfikishie hapo Kongowea, akilibwaga basi na Josha mungoja pale nitakupandisha Josha kalasi. Lakini kwa kuwa ni rahma ya Mwenyezi Mungu, katuundia wanyama, katuwekea wanyama. Waweza mpakia mzigo wako pengine hapa na Mtwapa, na punda yule akakufikishia, hapa na Kilifi ngamia yule akakufikishia, na wanyama wengineo ambao wanabebeshwa mizigo. Watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighi, kuwafikishia katika miji ambao hamkuwa na uwezo wa kufika na hiyo mizigo hiyo, illa isipokuwa bishiqqil anfus, kwa kuzitaabisha na tabu ya nafsi zenu ndio mufikishe. Lau tutaulizana, tuambiane ukweli, una gunia lako la korosho kilo 100, hizi korosho nataka uzipeleke Likoni, Uambiwe hakuna ruhusa ya kutumia chombo kingine, tumia mwili wako. Hizo korosho kilo 100 zitafika lini zote kwa ujumla? Liko si kweli. Ikiwa leo utabeba kilo 50 uende nazo kwa miguu, useme na ntana nitarudi tena nichukue nyingine. Okay, ukifika kule mtabani ndio inaweza kupiga simu, jamaa sije napumzika, nitalala huku huku, hiyo nyingine nitakuja tukua kesho. Lakini una mnyama wako tampakia haraka haraka, na pengine itaka kuonyeshana, wataka fika haraka haraka, ushika na fimbo yako, kwani mshenzi wewe? Amkuwa ni mshenzi, amekubebea mzigo kisha amekuwa na ni mshenzi. Rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyoenea. Ndipo ukaona sasa akasema wanabat, na mimea, miembe, minazi, mitende, mikorosho, kila aina ya miti inatudhalilikia. Miongoni mwayo twakata, tunatoa mbao, tukatengeneza milango, tukajengea majumba, tukaundia majahazi, tukatengenezea meza. Musakharan lana, zimedhalilishwa kwa ajili yetu. Haya, hapa tumetoa vifaa, matunda, twenda chukua matunda kila aina, tukatengeneza vinywaji na tukatengeneza vyakula. Kwa hivyo zote hizi ni rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambazo ni rahmatun amma, rahma zilizoenea. Lazima tuzitambue kwa kiasi hiki. Tunakubaliana kuwa Mungu anazo rahmatun amma ametuletea ama hakuna? Zipo wazi wazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'ani, Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, Bwana wetu umekundukia kila kitu kwa rehema zako na kwa ilmu yako. Kwa hivyo ilipokomea rehema ya Mwenyezi Mungu ndipo ilipokomea ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mahali ambapo ilmu ya Mwenyezi Mungu imefika ikawa kuna rehema haijafika. Ni vitu viwili vimefuatana, rahmatan wa ilma, rahma na ilmu. Vile alivyokuteremshia rahma Mwenyezi Mungu na ilmu yake anakujua kivyote. Qala Ibn Uthaymeen, Ibn Uthaymeen anasema wa hadhihi rahma, na rehma hii hiya rahmatul amma, ni rehma iliyoenea hii iliyotajwa katika aya hii, wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, kuwa ni rehma iliyoenea, allati ambayo tashmulu jamia almakhluqat, inawakusanya viumbe wote, hatta alkafira, hata kafiri, hatta alkuffar, hata pia makafiri wanaompinga Mungu, rehema ya Mwenyezi Mungu imewafikia. Lianna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu qarana rahma bihadhihi ma'a alilm, ameikutanisha rahma pamoja na hizi ikiwa pamoja na ilmu. Hivi vitu ambavyo amevitaja vilivyomo katika makhlukati amevizunguka kwa ilmu yake pamoja na rahma yake. Fakullu ma balaghahu ilmu Allah, kila ambacho kimefikiwa na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi moja kwa moja kimefikiwa na rehema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah ilmuhu
Wa Ta'ala imemfikia. Rahmatun jismia ni rehma ya kimwili, badania hivyo hivyo kimwili, wa dunyawiya na ya kidunia. Rahma jismia, badania, dunyawiya ndiyo rahma ya kafir anayoipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana annahu hayyun fi hadhihi dunya, Allahu yarhamu, yeye yuhai katika hii dunia, Mwenyezi Mungu yuamrehemu. Mukhtasatun bidunya, makhsusi neema hiyo katika dunia tu, rehema hiyo ipo na yeye hapa duniani. Usije ukasema ya kuwa kwa nini mbona hawa wamuasi na yuwaruzuku? La, haiwezekani. Ni rehema iliyoenea, Mwenyezi Mungu mwenyewe atawaruzuku.
Kwa hiyo usipate tabu ukasema nani hawanywi maji, hawali chakula.
Huwezi kuwazuia kunywa maji wala huwezi kuwazuia kula chakula, kwa sababu ni rehema ya Mwenyezi Mungu iliyowekwa kuwa lazima wao iwafikie. Hii ni rehema ya kwanza. Rehema ya pili kwa waja wa Mwenyezi Mungu, rahmatun khassa, rahma makhsus, la takunu illa lilmu'min, hiyo haipatikani kwa mwingine isipokuwa mu'min. Fayarhamuhumullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwarehemu hao waumini. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewawekea pia rahmatan khassatan, rehma ambayo ni makhsus kwa wao fi dunia, duniani, bitawfiqihi, kwa kuwafikia wao ila alhidaya, kuwa waongofu.
Sioni kuwa ni ubingwa wao.
Tuliza bongo vizuri, usijione waja msikitini kusali ukajiona kuwa wewe ni ujanja wako ndio ukaona mwabudu Mungu. Angalia wanavyoona wanavyotuambia kuwa hii ni rahma khasa, rahma mahsusi kwa waumini, bitawfiqihim, kwa kuwa Allah amewaafikia hao waumini lilhidaya, kupata uongofu. Sasa wewe umeongoka, usione kuwa ni ubingwa wako, bali ni rehema ya Mwenyezi Mungu. Ukisikia adhana kama mkuki wakimbilia msikitini, ni rehema ya Mwenyezi Mungu kakuongoza. Yatakikana kila unapofanya hivyo, unaposikia adhana, uzidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa Mwenyezi Mungu nizidishie. Ndio pale akawa Mtume kila siku yasema, habib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina, au mara nyingine anasema habib ilaina al-iman, nipendezee mimi iman, wa zayyinhu fi qalbi, na uipambe katika moyo wangu. Sasa ndiyo yatakikana uwe hivyo, na unapoona wajifanya hivyo usiwe na ujubu ukawa ati hakuna niwezaye kwa kusali mimi, kwa haribu baba, hakuna niwezaye kwa kusoma Qur'ani mimi, hakuna niwezaye mimi kwa kuleta dhikri, hakuna niwezaye sijui mimi kwa hili. Ujue hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Ukiweka ujubu ndani yake, kujiona kuwa wewe ni bora, wajaharibu haya. Hii rahmatun khassa waliopewa waumini lazima pia itambulikane kwa njia hii kwamba Mwenyezi Mungu ametuafikia kuipata
Utupendekezee sisi imani na uipambe katika nyoyo zetu. Wakarih, e Mwenyezi Mungu, weka utukivu katika nyoyo zetu, tutukie. Wakarih, utuweke nini utukivu kwetu sisi wa kutukia nini? Alkufra, kutukia ukafiri na kukanusha neema, walfusuka, na kuchukia ufasiki. Na waumini wengi wanao ufasiki, jitu la swali khamsu salawat, lakini yeye hawezi kukosa bangi. Huyu ni fasiki, huyu fasiki. Jitu la swali, lakini hawezi kukosa miraa. Akisikia adhana, lete chupa, apiga maji, asukutua, yaja msikitini mbio aswali, akimaliza mbio enda katika pande yake ya marungu. Fasiki. Sasa ndiyo haya aliyokuwa akiomba Mtume, na ni aya ya Mwenyezi Mungu, wakarih ilaina al-kufra, ututilie utukivu wa kuchukia ukafiri, walfusuqa, na ufasiki, walisyan, na maasi. Umuombe Allah, simuone mwenzako yuko katika maasia, wewe lako kubwa laanatullahi alayhi, muombe Mungu aongoke, na umuombe Mungu wewe akubakishe katika hiyo neema iliyoko, katika hiyo rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume na tulivyo saa zote twakimbilia kuwapiza badala ya kuombea Mungu. Hebu jaribu na kuombea Mungu, jaribu, huenda ikawa ni saatul ijaba. Mtu yule aliyekuwa ameng'ang'ana katika ufasiki hang'oki ng'o, watu wamemkatia tamaa. Siku moja ukainua mikono, ya Mwenyezi Mungu, fulani yule umri umekwenda, ya Allah muokoe naye, na Mwenyezi Mungu akaitikia lile ombi. Mara akaonekana mzee yuingia msikitini, mpaka kila mmoja ashangaa, kunani leo? Kumbe ndio siku ya toba kweli. Akiwa akiingia amefanyaje? Ameingia moja kwa moja bila ya kutoka tena. Hivyo tuweni hivi na tuitambue kuwa hii ni rahmatun khasa, rehma mahsusi ambayo Mungu katupa ya kuwa sisi tumeafikiwa kupata hidayah. Mwenyezi Mungu amefanyaje? Ametuafikia kwa kuipata hidayah. Isitoshe, wasirata almustaqim, na kuipata njia iliyonyoka. Wama siratu almustaqim, ni ipi njia iliyonyoka? Njia iliyonyoka ni ile aliyotuonyesha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alipochora katika ardhi mstari mrefu, kisha akachora mbavuni mwa huo mstari vijistari vingine, akasema wa anna hadha sirati mustaqim fattabi'u, jueni kuwa hii ndiyo njia yangu iliyonyoka, fattabi'uhu, ifuate. Wanavyoni wakatafsiri wasiratu mustaqim wal islam ni nini? Uislamu. Na kila siku wewe ukija kusali usema nini? Ihdina sirata almustaqim, tuongoze nasi njia iliyonyoka. Sasa ni neema umshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema ya kukujalia wewe kuwa amekuweka katika siratul mustaqim, kwa sababu kuna watu wako katika upande almaghdhubi, waliokasirikiwa, na kuna wengine wako katika upande adhalin, wa waliopotea. Ndipo pale unapomuomba ya kuwa ihdina siratal mustaqim, kisha vile vile wamuomba kuwa isiwe
Yuthibuhum, katika hiyo rahmatul khassa Mwenyezi Mungu huwapa thawabu. Wewe katika imani yako kila ukija msikitini wapewa nini? Vile unavyoamini waja msikitini, ukija msikitini Mungu akupa nini? Thawabu. Ni rahma. Na una imani yule anayekwenda pengine hupata nini? Madhambi. Yule anayekwenda pengine pasipokuwa hapa yapata nini? Madhambi. Sasa ndiyo haya wanaotuambia wanavyoni, wayuthibuhum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika rehema zake huwapa wao thawabu alaiha, kwa hayo ya kuwa katika hidayah na hiyo kuwa katika siratul mustaqim, katika njia iliyonyoka, fi dunia, duniani, katika dunia hii. Kisha wayudafi anhu, Mwenyezi Mungu huwakinga wao, wayansuruhum, na huwanusuru wao, ala alkafirina, kwa wale makafiri. Ni rahma. Angalia namna nusra ya Mwenyezi Mungu ilivyoonyeshwa wazi kwa waja wake waliokuwa katika siratul mustaqim. Mwenyezi Mungu asema, idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni mulipomuomba msaada Mola wenu awaokoe katika vile vita. Fastajaba, Mungu akaitikia ombi lenu akawajibu akisema, anni, hakika yangu mimi, mumiddukum, nitawaongezea nyinyi katika jeshi lenu, bialfin min almalaika murdifin, malaika 1000. Ndio haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayudafi anhu, huwatetea waumini. Katika rehema zake ni kuwatetea waumini, na katika rehema zake ni kuwanusuru waumini dhidi ya wale wa maadui wa Mwenyezi Mungu, dhidi ya wale ambao wampiga vita Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu husimama na yule ambaye anayesimama na yeye, na akampiga yule ambaye yuampiga mja wake muumini, akamletea malaika 1000. Ndipo pale Iblisi alipokimbia ndani ya vita, amekuja kwa sura za mtu, mara aonekana yuakimbia, mpaka Abu Jahal amwambia, mbona waenda? Akamwambia, la, hamuoni nilichokiona mimi, inni ara ma la tarau, naona yale ambayo nyinyi hamuoni. Ni mtezo, jeshi la malaika limeshuka. Hakuambia kwa waziwazi, lakini angalia haya maneno, inni ara ma la tarau, mimi naona msichokiona. Mbakie ni mchezo. Malaika wanashuka na panga zao, na ni malaika, si wewe na mimi. Pengine tutachoka, tutoke na majasho, tutafute kivuli tupumzike. Malaika wenye nguvu. Ndio mmoja katika masahaba aitwa Abu Daud asema, niliinua upanga wangu kutaka kumpiga kafiri katika hiyo jihadi, mara kichwa chake kikaanguka kabla ya upanga wangu kufika katika kichwa chake. Ndani ya vita vya Badr, kichwa kikaanguka cha yule kafiri kabla ya upanga wangu kufika katika shingo yake. Ndio haya maneno tunaambiwa, wayansuruhum, na anawanusuru. Sasa nani aliyempiga upanga yule akamkata kichwa, ikiwa wa huyu bwana Abu Daud haukufika katika shingo yake? Malaika walioteremshwa kuwapa msaada wale waumini
Khas makhsus. Simama naye Mungu uangalie, hata watu wote wakaamua kuwa watakupiga. Ikiwa Allah ameamua wewe usipigwe, hupigwi, hupigwi, nakwambia. Ingelikuwa hili linawezekana, Mtume angelitokaje katika nyumba yake jamani? Ha? Hebu fikirieni, nyumba imetafutiwa barobaro 12, tena wale waliokuwa wajuzi wa kurusha panga. Ikiwa ni mambo ya kurusha risasi, basi ungelisema sharpshooters. Wale mahodari kulenga, wakirusha haipiti kombo. 12, kila kabila likatafuta kijana yule ambaye ndiye wa mwisho katika uhodari wa kurusha panga, wakaleta. Lengo la shabaha ni liyajtamiu haula baiti rasul, ili wakusanyike pambizoni mwa nyumba ya Mtume, wakairingiza. Hata idha kharaja, hata katika kipindi ikifikia kuwa anataka kutoka, liyadribuhu darbata rajulin wahid, ili wampige kipigo cha mtu mmoja, liyatafarraqa damuhu fil qabail, ili damu yake itawanyike katika makabila, kisha Banu Hashim wasiweze kulipiza kisasi, watakubali kulipwa fidia, kulipwa dia. Wakatumia akili hii, na hii ni rai ya Abu Jahl, ndiye aliyetoa rai hii kwamba jamani, sisi tuliokusanyika katika hii Darun Nadwa, jumba hili letu la mipango yetu ya Kikureshi, twaona tutafute katika kila kabila ndani ya makabila 12 kijana anayejua kurusha upanga vizuri. Kila kabila lilete kijana mmoja, wairingize nyumba ya nani? Mtume. Akitoka wamshambulie. Wakishamshambulia basi Mtume atakufa, kabila lake halitaweza kulipiza kisasi. Watabidi kabila likubali kulipwa fidia ya jambo alilolifanya, jinai ile walioifanya. Lakini angalia kuonyesha kuwa Mwenyezi Mungu ana rahma hasa. Hapo hapo walipoiringiza hiyo nyumba ndipo alipopitia Mtume hapo hapo. Faalqa alaihim an-nawm, Mwenyezi Mungu akawatia usingizi macho yao, na Mtume akapita akiwa anawaruka na wao wamelala. Thumma, kisha baada ya zake na uwezo wake na rehema yake kwa viumbe wake mahsus, Mtume akatukua mchanga katika kiganja chake akaurusha katika vichwa vyao, akawarushia wale waliolala. Bosi ni uchokozi jamaa, jamaa wamepanga kufanya hivyo, wewe watoka wamelala. Ikiwa mimi na wewe watoka kwa vidole vya mbele ili wasisikie hata tunapopita. Lakini Mtume akawa kila kisha akachukua na mchanga akawarushia, na huko asoma aya ya Mwenyezi Mungu, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun, tukajalia mbele yao kizuizi na nyuma yao kizuizi, tukawafinika na usingizi wao hawaoni basi, wakalala mpaka kukapambazuka, na Mtume ashawatia mchanga, ashakwenda zake. Kapita bwana mmoja, ambia jamani, munani hapo, mbona mnringiza nyumba mulala? Waruka kwa sauti moja, Muhammada, kwamba mwangoja nini? Muhammada, Muhammad ambia Muhammad akawachezea nyinyi. Muhammad amewapita kisha amewatia michanga kichwani mwenu, kila mmoja akawa tena pangusa kichwa chake michanga. Angalia rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu
Mrehemu mja wake ambaye ni mu'min kwa kumpa nusra na kumsaidia katika ushindi na vile vile kumruzuku vile ambavyo ni vizuri. Sasa basi, ni lazima sisi tusimame mahali pazuri, kwa sababu tuna rahma hasa, na kila tukisimama vyema ile rahma hasa inasimama na sisi vizuri. Ndipo pale inapokuja wayarzuquhu min haythu la yahtasib, mja akawa anaruzukiwa kwa njia ambayo hakutarajia. Kwa nini? Iangalie aya mbele yasema nini? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Mwenyezi Mungu kukuruzuku kwa njia ambayo hata hukutarajia. Kisa na sababu, wewe unamcha Mwenyezi Mungu, unapata rahma khas. Kila jambo kufanya jepesi, kila penye dhiki hukuotolea faraja. Mambo ni rahisi jamani, mambo ni rahisi, ni kuamini. Ukiamini utapata, ukiamini utapata kuwa Mungu yuko na mimi, na mimi ni kama muumini, nina rahma hasa itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa kana bil mu'minina rahima, Mwenyezi Mungu owe kwa waumini ni mwenye huruma zaidi, na hii pia ni katika rahma hasa tena ya akhira. Kesho akhira watakuwa na rahma hasa kabisa waumini wao peke yao ndio watakaohurumiwa, wengine weka kando. Ndipo pale patakaponadiwa aliyekuwa akiabudu jiwe akalifuate jiwe, aliyekuwa akiabudu jua akalifuate jua, aliyekuwa akiabudu mti akafuate mti, ambaye alikuwa akimwabudu Mungu aje hapa. Utakwenda tafuta wapi rahma ikiwa duniani ulikuwa humwabudu Mungu wewe? Utaipata wapi rahma ya kesho ikiwa hapa duniani hukufanya? Itafute rahma hapa duniani aliyoiweka Mwenyezi Mungu ile ikufae pia na kesho akhera. Kwa hapa tulipofikia, twamuomba Mwenyezi Mungu kwa rehema zote atujalie sisi kuwa ni miongoni mwa waja wake watakaozipata rahmatan amman wa rahmatan khassa. Ikiwa kuna swali na peana nafasi.
Ustadh,
Naam.
katika hii siratul mustaqim,
Naam.
kwa hii njia sisi tuliyojua hivi tuone kwamba ni branch branch ni katika hii midhahab mingine iliyotokea Mashia au Manasara au.
Naam. Siratul mustaqim iliyoambiwa imenyoka. Je, na hivi vijinjia vingine ni zipi? Vijinjia vingine ni hivi ambavyo ni madhehebu ambayo yanamtoa mtu katika imani. Kaona mtu anafanya kuwa yuko katika imani, kumbe anaabudu ng'ombe, yuko katika imani anaabudu jua, yaona yuko katika ibada. Sasa ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahi kuwaambia umma wake, umma uliotangulia wa Musa walitofautiana, yani Wayahudi walitofautiana wakawa makundi 71, na Wanasara wakatofautiana wakawa makundi 72. Wasataftariqu ummati, na kutakuja tofautiana ummati wangu mimi makundi 73. Makundi 72 kulluhum finnar, wote moto, illa wahida, isipokuwa kundi moja ndilo linaenda moto. Kwa hivyo ndivyo hao alivyowataja Mwenyezi Mungu kuwa wala tattabi'u subula, musifuate vijinjia, fatafarraqa bikum, Zikawapoteza mkaikosa hii njia iliyonyoka. Sasa hivyo vijidini dini vingine ndivyo hivyo. Sasa unaanza kibidaa bidaa bidaa kidogo kidogo, mara umesimamisha dini yako hasa. Haya yote unayaona yameanza kwa misingi ya kuzusha zusha.
Wale wanaoamini na Ahmadiyya wote ni katika njia hiyo ya Kitablighi,
Naam, katika madhehebu utaona wengine wamekwenda mpaka katika kufuru. Kuna madhehebu pengine kuwa kuna baadhi ya vitu kawa furuu zinaleta uzushi, lakini kuna wengine wamekuja mpaka wakatoka. Mfano mtu kuamini kuwa Ahmad, Mulla Ahmad ni kama Mungu, tayari ashatoka katika mila, kharaja fi millati lislam, ametoka. Au kuwa anaweza kufanya chochote anachofanya Mungu.
lakini wanapiga shahada wale, sio
Kupiga shahada sineno waweza kuwa unapiga.
piga shahada wale, lakini kwa mfano kama hawa Mashia wanapiga shahada na lakini kidogo nafanana na lakini iko tofauti nyingine ambayo kwamba tuseme nyinyi kama wasomi ndio mnazijua tofauti zake.
Sasa ndiyo yale. Naam. Naam. Aha. Kwanza tuende katika Qur'an. Tunasema anapiga shahada. Mwenyezi Mungu asema innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufra lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa. Wale walioamini kisha wakakufuru, kisha wakaamini kisha wakakufuru, thumma izdadu kufra, kisha wakazidisha kufuru. Mungu hakuwa ni mwenye kuwasamehe wala mwenye kuwaongoza njia iliyonyooka. Hapa tunapata wazi, ndiyo aenda katika imani kisha aja katika kufuru. Akija katika imani yuko katika imani, akienda katika kufuru tayari ametoka katika imani. Sasa inaangaliwa mwisho atafilia wapi. Waweza kusema wapiga shahada kisha pale pale ukapiga shahada ukaikufuru ile shahada. Nitakupa mfano wa baadhi ya madhehebu ya Kishia. Mmoja katika Mashia azungumza ya kuwa mtu kusema astaghfirullah bila ya Hussein hamna kitu hapo. Ona itikadi, mara nyingine wewe huko watamka shahada ya kalimatul ithbat kisha unakuja kuikufuru, haiendi hivyo. Kila akisema ashhadu an la ilaha illa Allah uko katika imani, lakini lile la mwisho analomalizikia nalo lipi? Hapa ndipo penye bali. Sasa hawaambiwi kuwa mashia wote ni makafiri, wako madhehebu tofauti. Kuna wale ambao kuna Shia kama Zaidia, kwa sababu wao hawafanyi kama wanavyofanya wengine. Hatuendi kama kuwakubali wale wanaosema kuwa Abubakar ni kafir, hatuwezi kubaliana naye. Wewe wapiga shahada kisha unaambia Abubakar ni kafir. Na itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abubakar ndiye wa kwanza bora katika umma na umma wote katika ulimwengu baada ya Mtume. Leo asimame mtu aseme huyu ni kafir, haiwezekani. Akimkufurisha Abubakar, na sisi twamuita yeye ni kafiri kwanza, kwa sababu Mtume kakubali shahada ya Abubakar, si amekubali? Wewe unaposimama ukaikanusha kauli ya Mtume, na ona inapokuja vipengele sasa, aliyesema kuwa Abubakari wa peponi nani? Kisha ninaposimama mimi nikasema Abubakari wa motoni, nampigana. Je, umekwenda katika ukafiri uje? Sasa ndipo pale mara nyingine huja madhehebu yakakufurishwa kulingana na itikadi zao wanavyothibitisha. Wako mashia katika itikadi yao walikuwa sana wanapenda kumfadhilisha Ali
Hili haliwatii katika ukafiri, haliwatii katika ukafiri kamwe. Lakini wale wanaosimama wanaomwita Abubakari sanamu, wanaomwita Umar sanamu, kisha wanaoita makafiri wawili, na kila wakitaja wawasema laanatullahi alayhima, mpaka mara nyingine wanaonyesha katika klipu zao katika kupiga shahada pia kupatikane mtu katika kupiga shahada kupatikane kumlaani Abubakari na Umar na Aisha na Hafsa. Ndivyo alivyotufunza Mtume shahada, hajatufunza hivyo Mtume. Sasa mtu akiwa na msimamo huu, sisi hatuoni uzito wa kumwita kafiri, hatuoni uzito kwa sababu ya kufuru